Nini? Sio kila unayemwona anapendeza, anavaa, anang'aa, ukiamini kuwa kwamba ana maisha mazuri. Oya bro, watu tuna maisha magumu mwanangu. Watu tunaishi vibaya, watu tunaishi na maisha magumu sana. Unaona eh? Kuvaa kwangu mimi hivi kupendeza kila siku naona nimevaa hivi sio na nini. Hapa naficha uhalisia wa maisha yangu kaka. Alafu ujue kabisa hapa ni mjini. Mjini watu tunapenda sana kuficha makovu, maovu yetu yani, ya moyoni, maisha yetu tunapenda kuyaficha. Unaona? So usije ukakutana, napenda sana kuwasia nyinyi wadada. Ukimwona mtu kapendeza basi wewe unaona ndo huyu boy mzuri kwenda kufanya naye maisha. Oya, mtapotea sana. Yaani wengi mjini sisi wavulana wengi tunapendeza kuficha uhalisia wa maisha yetu, lakini kutuambia ndani una laki laki, mimi sina ndani, huwezi amini mzee. Ukiniuliza ndani una milioni 2, mimi milioni sina bro. Ila tu najaribu kuvaa hivi kuficha uhalisia wa maisha yangu. Endapo hata nikija kwa mshikaji nikimwambia niazime shilingi 5,000 10,000, ananiazima kutokana na muonekano wangu, sababu nikipiga hesabu t-shirt ina gharama, jinsi ina gharama, kepu ina gharama. Of course nikimwambia naomba 5,000 haoni shida, kwa sababu ana uwezo hata akaja akachukua kepu akaondoka, akiamini kuwa kwamba deni lake limeisha bro. Sasa wewe hapo mwanangu, unataka ujionyeshe uhalisia wa maisha yako, unavaa vibaya, unakaa ovyo ovyo, hai make sense. Jaribu hata kujionyesha wewe kwamba mpambanaji na unahitaji kuwa kama Diamond, unahitaji kuwa kama mtu mkubwa maarufu ambaye anapendeza, lakini anaficha nini ukweli wake. Ila ukweli ni kwamba watoto wa mjini wote hatunaga pesa, ila bali tunajaribu kuficha uhalisia wa maisha yetu ya kweli. Wewe ukiwa kama mwanamke, kama binti, usipende watu waliokuwa wang'avu. Penda mtu ambaye anayeonyesha halisia ya upambanaji wake ukweli. Unaona, ukitupendea si mavazi tu haya. Oya, nikija geto mimi unikuti hivi, na ndio maana lazima geto la mchizi kukuchukua wewe dem twende tuka share love, you know? So kwamba hebu jaribu make sense.